Sikukubali kumuona mama yangu yupo katika hali hii.
Unaweza kufanya jambo lolote, lakini hebu fikiria kuhusu familia yako. Utaiacha katika mazingira gani?
Nakumbuka vitu vingi sana.
Vipi? Ngoja nikwambie kitu leo. Hivi ushajiuliza kwa nini uliumbwa mwanaume? Mwanaume aliumbwa kuishi kwa kuangalia mbele na sio kurudi nyuma. Lakini unafikiri kwamba itakusaidia kutokusikia maumivu? Unadhani nitaishi maisha ya utumwa hadi lini katika maisha yangu?
Mpaka pale nitapoingia kaburini.
Eh?
Lakini
Ah, ah, shh. Usiongee. Nyamaza. Sasa yani hapa yani
Oh, sorry.
hii na swala lako
Kwa nini hukunitaarifu?
Nilijua nitakwambia baada ya kuongea naye.
Lakini si nilikwambia sitaki ujihusishe na kitu chochote kwa sasa.
Najua.
Sasa
Kwa sababu Jesca ni mtoto wangu, ninaweza kufanya chochote ili apate furaha.
naomba uende.
Majid, ni wakati wako sasa mwanangu, tumia elimu yako kutafuta kazi.
Nalijua hilo mama.
Wamekwambia unaanza lini kazi?
Wao wamesema kuanzia kesho naweza nikawa mfanyakazi wao mpya rasmi.
Safi sana mwanangu, najivunia sana wewe.
Hata mimi pia najivunia kuwa na wewe mama yangu.
Naam baba.
Ndio. Nilitaka kuambia kwamba kuna mfanyakazi mpya ameanza kazi leo. Kwa hiyo nataka upitie faili lote upya. Pitia taarifa zote kwa makini, kwa sababu ni muhimu sana.
Sawa baba, nitafanya hivyo. Na vipi kuhusu faili nilizokupatia jana?
Bado sijalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi leo. Nikishamaliza tu hii kazi ninayofanya hapa, nitakwenda kwenye hilo faili nitalifanyia kazi. Mpaka jioni itakuwa iko tayari.
Sawa, nitashukuru. Si unajua tena kazi za watu hizi,
Ndio.
lazima twende na wakati.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kufanya kazi za watu, wateja wakatuelewa. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kufanya kazi za watu, wateja wakatuelewa. Tufanye kazi za watu vizuri na ndio kampuni itakwenda vizuri. Lakini tukibabaisha babaisha, tukiwa hovyo hovyo, hatuna utaratibu mzuri, tutakosa wateja.
Sawa baba, basi nikuache baadaye.
Sawa. Sawa, haina neno.
Oh, Mr. James.
Yes dad.
Welcome.
Thanks a lot.
Leo kwa tuna safari ya kwenda kula dinner na Mr. Gumzo. Mwanangu, naomba tujumuike pamoja mimi na wewe.
Oh. Muda si mrefu nitatoka na baba. So, sorry for that.
Unajua kama ulichokifanya umekosea.
Hivyo unajua kama mimi ni mwanaume wako? Unalijua hilo? Hivyo nitafanya jambo lolote kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe. Kuchagua kuja kuishi humu kwenu sio nifanye kila kitu mnachokitaka, bali nitafanya kila kitu kwa maamuzi yangu mwenyewe. Sawa? Kumbuka, bado sijakuoa.
Ulikuwa wapi?
Kwa rafiki yangu.
Bado majibu yako hayajanitosheleza.
Unamaanisha nini?
Uelewi ninachokuuliza au? Ninapoongea na wewe, naomba uweke heshima na adabu kama mume mtarajiwa. Na ninapouliza maswali ya msingi, naomba uwe na majibu kamili ya kunijibu.
Hii ni kazi yako ya kwanza. Nina imani kila kitu nakijua. Utapata maelekezo mengine baadaye. Oh, James. Tena umefanya vizuri kuja. Huyu James. Huyu ni Majid. Ni mfanyakazi wetu mpya. Yeah.
James.
Majid, nimefurahi sana.
Mimi pia.
Majid. Huyu ni mtoto wangu. Anaitwa James. Lakini pia ni mfanyakazi wa kampuni hii. Yeah. Ndio atakaye nirithi hapo baadaye kwenye kampuni hii. Kwa hiyo nataka mshirikiane.
Ndiyo baba.
Sasa yule kwanza. Wewe unachezea simu huku unakula.
Nakula mama. Kuna mtu anamalizia kumtumia message.
Hivi message ukimaliza kula utamtumia wewe.
James. Dina. Okay, sawa nakuja.
Unaenda wapi?
Kuna rafiki yangu amenialika Dina mara moja. Nitarudi muda si mrefu.
Wengine wanaruhusiwa. Alikuwepo Aisha hapo, maneno kibao.
James,
Gabi, naomba tupishe tuongee.
Sawa.
Ujue kitu unachokifanya sio kizuri. Kwa nini unamfanyia hivi Jessica? Unajua ameacha mambo mangapi yote kwa sababu yako? Unajua jinsi gani ameamua kuacha kila kitu yote kwa sababu yako? Kwa nini unamtesa? Kwa nini?
Basi fanya kila anachokifanya dada yako basi kama wewe ni mwanaume. Pumba.
kwa sasa sina tena hisia na wewe. Unaweza ukaendelea na maisha yako, na sitamani hata kuonana na wewe tena.